Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com kutokea Zanzibar. Waziri wa Utalii na Mambo ya Kale Zanzibar, Mheshimiwa Simai Said amemwakilisha Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi katika mkutano mkubwa na wa kwanza kufanyika visiwani Zanzibar, ambao utakwenda kuzungumzia sekta za usafiri ambazo zimekuwa zikigusa moja kwa moja masuala ya utalii. Hali hiyo imekuja pia mara baada ya dunia kutangaziwa kuwa korona sio janga la tishio kwa sasa. Moja kati ya mijadala itakayojadiliwa na kutafutiwa ufumbuzi ni gharama za usafiri barani Afrika.
Usafiri ndani ya bara la Afrika ni hali, lakini pia wageni wanaotoka nje mpaka wanaowaleta hapa, hawa ndio mzizi. Kama unasema mti unapata matunda, basi ule mzizi wenyewe unaanzia kwa hawa, hasa katika sekta ya utalii kwa ujumla. Kwa hiyo tunapoangalia baada ya gonjwa hili la uviko, unasema COVID-19, ni lazima hawa waanze kufikiria kubuni mikakati tofauti, hasa utaratibu wa kuweza kutumia teknolojia katika huduma kwa wageni, lakini safari pia kwa mashirika ya ndege pia. Mashirika mengi ya ndege yamefilisika, makampuni mengi ya kisafiri baada ya kutofanya biashara yameathirika. Kwa lazima hawa wanahitaji kuja na mikakati na kuchukua mfano ambao uliowakuta wakati wa COVID na waweze kubuni mikakati ambayo itaweza kutusaidia sisi. Na mimi naamini katika mkutano huu wa kimataifa unaofanyika hapa Zanzibar, makampuni haya zaidi ya 80 yatakuwa yanakutana kujadiliana, lakini maazimio ambayo yatakayoletwa sisi kama wanasiasa tutayapokea na tuweze kuyajadili ndani ya serikali kuu zetu pamoja kupitia viongozi wetu wa kitaifa, lakini mada zote tutazisimamia na kuzipeleka moja kwa moja katika majumuiya zetu za kimataifa ambazo sisi pia ni wanachama. Tunaangalia kutoka East African Community, lakini pia mpaka kwenda moja kwa moja katika jumuiya ya African Union. Kwa matumaini yetu sisi kwamba hawa wataweza kutupa solutions au mtazamo wao kwa ujumla, nini tufanye sisi kama wanasiasa na serikali ili tuweze kuboresha katika sekta ya usafiri pamoja na utalii kwa ujumla.
Tutazungumzia changamoto zetu katika biashara ya mawakala wa ndege, changamoto ya safari za ndege kati ya nchi za Afrika, changamoto za visa watu kutaka kuja kutembelea Tanzania, kwa sababu kuna baadhi ya nchi Afrika ambao wana changamoto kutaka kuja Tanzania hawawezi kwa sababu wana status ya referral visa. Pamoja na hayo ni kuboresha malipo ya fedha kidijitali katika mkondo wa utalii yote. Tutapeleka maazimio baada ya mkutano huu kwa serikali kulifikiria vipi kulainisha watalii ambao wanataka kuja Tanzania. Na ya tatu ni kudiscuss, kujadiliana changamoto za nauli za usafiri. Nauli za usafiri barani Afrika zipo juu sana, kwa hivyo hiyo vile vile inasababisha ukuaji wa utalii katika Afrika. Mtu ukitaka kwenda Nairobi utalipa dola 400 kwa mfano, lakini utakwenda Dubai utalipa dola 300. Kwa hivyo hiyo ni swala vile vile litajadiliwa.